Ni furaha tu inayoendelea huko mtandaoni kwa mashabiki wa Simba baada ya jana kuwafunga Wydad ya huko nchini Morocco kwenye michuano ya Klabu Bingwa Afrika, na hii kuwapatia nafasi nzuri Simba kuqualify kuelekea robo finali ya michuano hii. Sasa hii ni game ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu kubwa sana kutokana na matokeo ya Simba kwenye michuano ya mechi hizi za kimataifa. Simba hakufanya vizuri sana, alikuwa hajapata ushindi wowote ule. So huu ulikuwa ni ushindi wake wa kwanza hapa nyumbani akiwafunga timu bora kabisa Wydad ya huko nchini Morocco. So ukipita sasa hivi huko kwa mashabiki wa Simba ni furaha tu, wengi wakiposti na kuandika vitu tofauti tofauti. Sasa ukienda kwenye page ya Ahmed Ally ambaye ni msemaji wa afisa habari wa klabu ya Simba, ameweka picha hii. Hii ni picha ambayo imetengenezwa, watu wamemfanya amekuwa mnene. Kiuhalisia jamaa sio mnene hivi. So ni watu tu wamemuedit kwamba jamaa baada ya matokeo ya jana kanenepa ghafla. Na yeye mwenyewe ameishare kwenye page yake ya Instagram hii, alafu ameandika afya imeanza kukubali. Comments zaidi ya 2000 kasoro hapa. Watu wengi wanacheka sana kiukweli baada ya kuona post hii ya Ahmed Ally, kwa sababu unafahamu tena mpira ni furaha, mpira ni utani kama hivi, na ndo watu wana enjoy na ndo raha ya soka naweza kusema. So nitakusomea, zipo comments 3000 by the way, nimerefresh hapa comments 3000 so far, na 417 zimewekwa hapa. Wengi wanavunjika mbavu ukipita kwenye comments. Hamisa Mobetto kacheka. Nimeona pia Baraka Mpenja ameandika jinga kubwa wewe, ameweka emoji za kucheka pia hapa. Dazan pia naye kapita hapa. Mashabiki nao wengi wameandika huyu kaka acha tunenepe tu, mimi mpaka sasa sijaamka, nasoma post yako nikiwa kitandani, usingizi bado na uhisi na tabasamu tabasamu tu kutokana na matokeo ya jana. Mwingine ameandika mimi ni Yanga ila Simba ni mfano wa kuigwa sana. Mwingine akaandika mimi ni Yanga damu aise, ila niwe mkweli tu, Simba kwenye mashindano ya kimataifa wanatuzidi mbali sana. Mwingine akaandika mimi na uyanga wangu wote, ila tuseme ukweli, Simba ikipataga ikijitapa nchi inakuwa na furaha sana, kuna noga kizimkazi. So hongera sana kwa mashabiki wa Simba kwa sababu naona furaha ambayo iko mtandaoni sio mchezo mchezo. Leo Yanga wanashuka tena dimbani, zamu yao kwenda kuliwakilisha taifa pale kwa Mkapa. Matokeo yatakuwaje hatujafahamu, baadaye nafikiri tutakuwa na matokeo rasmi, lakini kwa sasa ni burudani tu ambazo zinaendelea kwa mashabiki wa Simba. Ukipita kwenye peji ya Ahmed Ally nadhani utanielewa vizuri. Una mtazamo gani wewe shabiki wa Simba na shabiki wa Yanga, umewapokeaje matokeo ya Simba wiki hii kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.